Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Ijue Imani Katoliki. Leo kwa muda na wakati kama huu tunaendelea uchambuzi wa masakramenti ambayo kama tulivyotoa mwanzo maana halisi inabidi kujikumbushia ili tuweze kuendelea vizuri kwa umoja pamoja na masomo yanayofuata. Leo tunaona sakramenti la tatu miongoni mwa masakramenti saba. Basi itabidi tujikumbushe kwamba sakramenti ni kitu gani. Pasipo kupoteza wakati, hapo mwanzo siku tunaelezea utangulizi wa masakramenti, tulisema maana ya sakramenti ni kitu gani. Kwa mujibu wa Kanisa Katoliki, kwa mujibu wa imani ya Kanisa Katoliki, sakramenti ni ishara au alama zinazoonekana zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Yesu Kristo na kukabidhiwa kwa kanisa, ambazo kwazo kupitia hizi sakramenti uzima wa kimungu unatolewa kwetu. Kwa sakramenti ni alama au ishara za wazi zenye nguvu ya neema zilizowekwa na Yesu Kristo mwenyewe na kukabidhiwa kwa kanisa, ambazo kupitia hizi sakramenti kuna uzima wa kimungu unaotolewa kwa muumini. Basi leo tukiwa tunaangazia juu ya sakramenti ya kipaimara, pasipo kupoteza wakati, mada yetu ya leo inahusu kipaimara. Waumini mbalimbali, jamii mbalimbali zimekuwa zikitupia lawama au kuhoji sana juu ya kipaimara. Wengine wanadiriki kusema kipaimara kama kipaimara ni fundisho la kipagani. Sasa leo ukiwa na mimi hapa, itabidi nikutoe huu upofu unaohusiana na upotoshaji juu ya kipaimara. Swali letu linasema, je, sakramenti ya kipaimara ni fundisho la kipagani? Tumsifu Yesu Kristo. Utakuwa nami, naitwa Agustino mwana wa Katekista James. Ungana pamoja nami upate kuelewa maana ya sakramenti ya kipaimara, ikiwa leo ni sakramenti ya tatu. Sakramenti ya kipaimara ni nini? Ni sakramenti yenye kumpa Mkristo Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake saba, kumfanya Mkristo mkamilifu na kumwandika askari hodari wa Yesu Kristo mpaka kifo chake, yaani mpaka mwisho wa maisha yake ya hapa duniani. Kipaimara ndiyo sakramenti yenye uimarisho wa Mkristo baada ya ubatizo. Kwa maana basi, kupitia imani Wakristo wa Katoliki tunampokea Roho Mtakatifu pamoja na vipawa au vipaji au karama ambazo ziko saba, tunaita mapaji ya Roho Mtakatifu. Mapaji ya Roho Mtakatifu au karama za Roho Mtakatifu ni nini basi? Ni tunu au ni utajiri wa rohoni au ni uzima wa nafsi zetu katika Kristo tuupatao kupitia sakramenti hii ya kipaimara, pale tunapowekewa mikono na kupakwa mafuta matakatifu katika paji letu la uso. Karama hizi au mapaji saba anayotujalia, anayotukirimia Roho Mtakatifu ni kama ifuatavyo. Paji la kwanza ambalo kipawa cha Roho Mtakatifu pekee hutujaza au humjaza mtu yeyote anayestahili neema hii ni hekima. Paji la kwanza ni hekima. Hekima ni nini? Ni kipaji cha Roho Mtakatifu cha kutusaidia tupende na kufurahia mambo ya Mungu. Kumbe basi, kama hauna hekima ya kimungu, hauwezi ukafurahia au ukapenda mambo yanayohusu Mungu. Kuna hekima ya kimungu inayohitajika kuwepo kwa kiasi kikubwa ndani ya mioyo yetu ili tuweze kudumu katika imani. Hiki ni kipawa pekee ambacho kinatoka kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Kipawa au kipaji cha pili ambacho ni cha kimungu kinatoka kwa Roho Mtakatifu kinaitwa akili. Hapa kuna akili mbili, akili ya kiroho na kuna akili ya dunia. Sasa basi, kipawa hiki anachotujalia Roho Mtakatifu cha akili ni mwanga wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia tumjue zaidi Mungu na ukamilifu wake, pamoja na kuelewa ufunuo wake, pamoja na kuelewa ufunuo wake. Kumbe basi, usipokuwa na akili ya kimungu, Roho Mtakatifu asipokujalia akili ya kimungu, kuwa na macho ya kimungu ndani yako, huwezi ukapambanua mambo ya kiimani. Lazima uwe na akili rohoni mwako ya kimungu. Hii akili itakufanya ujue mitego ya shetani, pia itakufanya utambue elimu dunia. Akili hii imegawanyika mara mbili, kuna akili ya kimungu na kuna akili ya kibinadamu. Tunayoiongelea hapa sasa ni akili ya kimungu ambacho ni kipawa kinatoka kwa Roho Mtakatifu. Kipaji au kipawa namba 3 kinaitwa shauri. Hiki kipawa cha shauri ni kipaji cha Roho Mtakatifu pia anachotujalia, kinachotuelekeza kuchagua siku zote mambo yenye kufaa zaidi kwa sifa ya Mungu na kwa wokovu wetu. Shauri jema ni kipawa pekee. Kwa hiyo mtu ambaye hana shauri jema hawezi kuchanganua mambo yenye kufaa au yasiyofaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unatakiwa uwe na maamuzi yenye kujenga katika imani yako. Maana sasa hapa ukitaka kujua mtu ambaye hana hiki kipaji au kipawa cha kuwa na shauri jema, yeye lolote litakalokuja mbele yake, hata kama lipo ndani ya uwezo wake wa kufikiri, yeye huishia kusema hili nalo litapita. Anaendelea kuteketea au kuangamia, yeye anasema hili nalo litapita. Hii ndiyo tunakosa shauri la kimungu linalotupa maamuzi yenye kuleta faraja, kuleta tumaini, lenye kumaliza matatizo yetu. Kwa hiyo lazima uwe na shauri jema. Nguvu hapa zinazungumziwa nguvu za kimungu. Hiki ni kipawa namba 4 au kipaji namba 4 ambacho hutujalia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutujalia nguvu za kimungu. Hapa hatuongelei nguvu za kuangusha magorofa au kunyanyua magogo au vyuma. Hapana. Nguvu yanayotujalia Roho Mtakatifu ni kipaji ambacho kinachotutia moyo wa kushika sana amri za Mungu na mambo ya utumishi wake. Tusiogope watu wala vita wala matukano wala mateso na hata kufa. Hii ndiyo nguvu ambayo hutupatia Roho Mtakatifu, na si kila mtu anaweza akawa nayo hii nguvu. Hii ni kwa baadhi tu ya wale wateule au ambao Roho Mtakatifu huwakirimia kwa kadri ya kuvuviwa kwao. Kipaji namba 5 ni kipaji kinaitwa elimu. Hivi ni vipawa vya kimungu vinatokana na Roho Mtakatifu. Kuna elimu mbili katika maisha haya. Niseme Wakristo wa madhehebu mbalimbali nje na Ukatoliki wamekuwa hawasomi elimu dunia, lakini leo tutajaribu kutenganisha au kutofautisha na kulinganisha kati ya elimu ya kiroho na elimu ya maisha ya kawaida. Elimu anayotujalia Roho Mtakatifu ni kipaji kinachotutia maarifa ya mambo ya ulimwengu huu kwa kutambua mapungufu yake pamoja na mitego, werevu na udanganyifu wa shetani, akitujaribu mwenyewe au kwa kupitia vitu kama watu. Kumbe usipokuwa na elimu ya kiroho, usipokuwa na elimu dunia pia utabaki na elimu ya kiroho, lakini elimu dunia itakuteka kwa sababu utakuwa hauna. Ndiyo maana Kanisa Katoliki linasomesha sana makasisi, wachungaji wake ambao ni mapadri, maaskofu, wanasoma falsafa, wanasoma saikolojia, wanasoma teolojia, wanajifunza mengi ambayo huwaongoza kusimama imara. Ni tofauti na madhehebu mengine ambapo mchungaji au mteule yeye hulala na kuamka ndotoni na kusema Bwana amesema naye ajenge kanisa ambalo ataezeka kwa maturubai, watu watajaa, ataanza kupiga injili pale basi, lakini hawezi kuwa na elimu. Ndio maana inakuwa shida kwa hata kusuluhisha ndoa, matatizo mbalimbali ya kijamii, kwa sababu hana elimu dunia. Elimu dunia ni nzuri ili nayo iambatane na elimu ya kiroho. Hiki ni kipawa cha Roho Mtakatifu, elimu ambacho hutujaza kwa ajili ya mambo ya Mungu tu. Ibada ni kipaji namba 6 au kipawa namba 6 ambacho hutujalia Roho Mtakatifu. Kuwa na moyo wa ibada huwa ni kipawa pekee ambacho si kila mtu anaweza akawa nacho. Unaweza ukawa umejizatiti kweli kweli nafsi, umepanga kila siku uhudhurie ibada pasipo kukosa, lakini kunakuwa hauwezi na haujiulizi kwa nini wengine kila siku wanaweza, halafu wewe uwaga unashindwa. Kwa hiyo hapa unatakiwa hiki kipaji, uwe na kipaji au kipawa cha moyo wa ibada. Ni kipaji ambacho hutujalia Roho Mtakatifu mwenyewe, kinachotufanya tumpende Mungu kama baba yetu mwema na watu wote kama ndugu. Kwa msingi huo, kutimiza utumishi wa Mungu na yote yale yenye kumpa Mungu sifa na heshima. Kwa hiyo unapokuwa na ibada thabiti kwa Mwenyezi Mungu, ndipo utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mwenye hofu na Mungu. Na hii kipawa au kipaji cha moyo wa ibada hawezi akajaliwa kila mtu. Kipaji namba mwisho au kipawa cha mwisho namba 7 ambacho hutujalia Roho Mtakatifu kinaitwa ni uchaji wa Mungu. Uchaji wa Mungu ni kipaji cha Roho Mtakatifu kinachotutia hofu ya kumchukiza Mungu kwa dhambi, kama vile mtoto mwema aogopavyo kumtia baba yake uchungu. Sasa basi, haya ndiyo mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ambayo hutujalia. So kwa hiyo ni vyema kila Mkristo akatambua hivi vipaji vya Roho Mtakatifu na itamsaidia kufanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa, kwani kipaji ulicho nacho ni zawadi ya Mungu. Hivyo ni bora utumie kwa manufaa katika jamii inayokuzunguka. Mapaji haya nitayarudia kuyataja, ingawa tumeshayafafanua. Ni tunu, ni zawadi ambazo hutujalia Mungu Roho Mtakatifu, ambayo ni nafsi ya tatu katika Mungu mmoja. Paji la kwanza ni hekima, paji la pili ni akili, paji la tatu ni shauri, paji la nne nguvu, paji la tano elimu, paji la sita ibada, na paji la saba ni uchaji wa Mungu. Hayo ndiyo mapaji 7 ambayo hukaa nayo Roho wa Mungu ndani mwetu ili tuyatumie katika imani yetu ya Kikristo. Basi turudi kwenye swali la msingi kama nilivyoanza hapo mwanzo kwamba je, kipaimara ni mapokeo au mafundisho ya wanadamu na wala haipo kimaandiko? Wakristo wengi wamekuwa wakihoji sana juu ya kipaimara. Nafikiri niseme tu kwamba ni kukosa uelewa au kutokuwa na moyo wa kutaka kusikiliza. Basi leo naanza kwa kusema hivi. Mpendwa Mkristo yeyote, Kipaimara ndiyo njia pekee na sahihi ya kumpokea Roho Mtakatifu baada ya ubatizo wetu. Hebu tuone ni jinsi gani inaelezwa kwenye maandiko matakatifu au Biblia, watu wa mji wa Samaria walivyopewa kipaimara na mitume baada ya kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 20. Inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Wakati Simoni aliyekuwa mchawi alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kwa hiyo basi, hapa juu andiko hilo linatuonesha dhahiri kuwa wale Wakristo wa mji wa Samaria waliombewa, wakawekewa mikono yao juu, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Leo hii katika kanisa Katoliki, kuhani wa Mungu ambaye ni askofu au padris, siku ya kipaimara, vivyo hivyo kama mitume walivyokuwa wanafanya siku ya kipaimara, hufanya, hakuna tofauti. Watu huombewa, wanafunzi ambao wametoka kufundishwa kuijua imani yao vizuri, wameshiba mafundisho ya elimu dunia, ya elimu ya kiroho, huwekewa mikono yao kichwani na kuimarishwa, hivyo hupokea vipawa. Kwa mfano, andiko hili hapo juu tunaona hata yule Simoni aliyekuwa mchawi anatamani apate karama ya Roho Mtakatifu kwa kuinunua, lakini Petro alimkemea na kumwambia karama hazipatikani kwa mali. Katika andiko jingine tunaona Yesu Kristo mwenyewe anawapa nguvu ya Roho Mtakatifu mitume wake baada ya kufufuka kwake. Anawatokea na kuwaambia. Hebu tusome Yohana sura ya 20 mstari wa 21 hadi wa 23, ambayo inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Basi hapa mstari wa 23 Yesu Kristo anawaongezea na sakramenti ya upatanisho wa hawa mitume wake. Hii sakramenti ya upatanisho ndiyo tunaita kitubio kwa sisi wa Katoliki. Tutakuja kuichambua na kuiona baadaye. Kwa kusema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Kristo aliweka sakramenti ya kitubio ambayo ndio itakuwa mada inayofuata. Kwa hiyo leo hatuzungumzii kuhusu kitubio, lakini tulikuwa tunaona hapa Yesu akisema pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata Yesu aliwapa nguvu ya Roho Mtakatifu mitume. Andiko jingine linaloonyesha Yesu Kristo mwenyewe baada ya kubatizwa mto Yordani alishukiwa na Roho Mtakatifu katika mfano wa umbile la hua au njiwa na kukaa juu yake. Kisha wingu kubwa likamfunika na sauti ikatoka katika wingu hilo ikisema, huyu ndiye mwanangu mpenzi niliyependezwa naye, msikieni yeye. Baada ya hapo Yesu alielekea jangwani Aliongozwa na Roho Mtakatifu, ambapo alifunga siku 40 akijaribiwa na Shetani. Hii ni Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Kumbe basi Yesu mwenyewe alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka juu. Roho wa Mungu alishuka juu yake. Yesu aliweza kufunga jangwani kwa siku 40 pasipokula wala kunywa, na huku akijaribiwa na Shetani na kumshinda. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu aliyemshukia pale baada ya kubatizwa kwenye mto Yordani alimjaza paji au kipaji kinachoitwa nguvu, kama tulivyovitaja hapo mwanzo. Kuna nguvu ya kimungu na kuna nguvu ya kibinadamu. Kwa hiyo alijazwa nguvu ya kimungu, ndiyo maana aliweza kumshinda Shetani. Leo hii watu wanaigiza igiza haya mambo, wanafunga funga kienyeji, hawamuiti hata Roho Mtakatifu awape nguvu hizi. Matokeo yake mtu leo tukimchukua naye tuambie amefunga, tukampeleka jangwani, nafikiri baada ya siku 2 atarudi kutuomba ugali. Tunaposoma pia Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17, ndo hiyo inasema Yesu alipobatizwa Roho wa Mungu akashuka juu yake, akaenda jangwani akiwa amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe katika tendo hili na ishara hii Yesu Kristo alijazwa nini? Alijazwa nguvu, ambacho ni kipaji cha Roho Mtakatifu toka mbinguni. Ndio maana aliweza hata kufunga siku 40 na kumshinda shetani katika majaribu yake. Pia katika andiko lifuatalo tunaona Yesu Kristo akiwaahidia ujio wa Roho Mtakatifu wanafunzi wake. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Yesu Kristo anawaahidia nguvu ya Roho Mtakatifu mitume wake kwa kusema, lakini mtapokea nguvu akiisha waajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Basi ndugu wapendwa, tujivunie sakramenti hii, maana hii sakramenti na karama zake hupatikana ndani ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume pekee. Madhehebu mengine wao wana nje na Ukatoliki wana sakramenti moja tu ambayo ni ubatizo peke yake. Kwa maana hiyo hata ndoa huwa hawaitambui kuwa ni sakramenti, pamoja na kuwa ni agizo la Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu mwanzo kule Eden. Basi kwa leo nafikiri tumejaribu kuona ni namna gani sakramenti ya kipaimara ina umuhimu kwa mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa au Mkristo yoyote aombewe, awekewe mikono juu iliyotakasika na kuhani wa Mungu, waombe kwa imani na Roho Mtakatifu ataachilia mapaji yake ndani ya muumini huyo, naye atasimama imara katika imani yake, kwa kuwa atakuwa anazo hizo karama au vipawa ambavyo ni vipaji saba vitakavyokuwa ni kama mwongozo au ngao au ndio nguvu zenyewe za Roho Mtakatifu ambazo hutuachilia na kukaa nasi pamoja ndani ya mioyo yetu au maisha yetu ya kiimani, akitenda kazi pamoja nasi. Tujikumbushe hivi vipawa au vipaji au karama ni hekima, cha kwanza; cha pili akili; cha tatu shauri jema; cha nne nguvu; cha tano ni elimu; cha sita ibada, na cha saba uchaji wa Mungu. Hivi ni vipawa vya kiroho ambavyo huwa navyo hutujalia Roho Mtakatifu siku ya kipaimara tunapofanyiwa fumbo la maombi kwa kizungu tunasema anointing. Kwa hiyo mtu husimikwa kiroho, yaani unakuwa askari shupavu wa Yesu, unailinda imani na kuitetea, ukiwa na nguvu nyingi, ukiwa na hekima nyingi, ukiwa na akili nyingi, ukiwa na shauri jema, ukiwa na elimu ya kutosha, ukiwa na ibada kwa Mungu wako, ukiwa na uchaji pia. Somo linalofuata itakuwa ni kuhusu sakramenti ya kitubio. Kwa leo tuishie hapa.
Ulikuwa nami naitwa Agustino mwana wa Katekista James. Panapo majaliwa na wakati mwingine, tuombe, tuchambue mada yetu inayofuata ya kitubio, sakramenti ya kitubio, ambayo nayo imekuwa ikisemwa ni upotoshaji na inahamasisha dhambi kwa muungamaji, kwa kuwa atakuwa na garantii ya kurudi kukiri na kuomba toba kila siku. Lakini la hasha, hizi ni sarakasi na tantalila au maneno ya wakosaji. Tumsifu Yesu Kristo.